Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy, Too Pain. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya mtoto Maduhu kulazwa hospitalini na mara akaanza kupata fahamu na kuangalia. Akaanza kujiuliza, niko wapi hapa na kwa nini niko hapa? Akapata wazo la kunyanyuka. Wakati anataka kunyanyuka, mara akahisi kitu kama kwenye kamba vile mkononi, ikabidi atazame. Hapo ndipo alipouona mrija wa dripu. Kutazama juu akaiona dripu ya maji ikimcheka na kumwambia kimafumbo, kwani yeye aliyatumia maji yote yaliyokuwemo ndani ya dripu ile na kubakiza machache yaliyokuwa yakiendelea mwilini mwake. Akajiuliza, nimepatwa na nini? Hata kabla hajakumbuka chochote, akaanza kuyahisi maumivu mwili mzima. Zaidi kichwa kikaanza kumgonga. Hapo akakosa jinsi, ikabidi arejeshe kichwa chake chini kitandani, kwani kilikuwa kikimgonga sana. Katika hali ya utulivu wake, ndani ya dakika kadhaa ndipo kumbukumbu zilianza kumrejea. Akakumbuka mara ya mwisho kabla hajawa katika hali ile, alipokea kipigo cha haja kutoka kwa raia. Mbona nipo hapa? Ina maana kuna mtu gani aliyeniokoa? Hapo akaendelea kukumbuka kwa zaidi kwamba wakati akiwa chini kipigo cha raia kikimuendelea, aliweza kusikia sauti ya mtu mmoja kwa mbali kabla fahamu zake hazijamuondoka kabisa. Sauti ile ilikuwa ya kuwataarifu wale wapigaji wakimbie, kwani polisi walikuwa wamefika. Akasema, ah, ina maana kumbe hapa nilipo ninatibiwa na maafande nini? Swali hilo lilipita kichwani mwake. Akazikumbuka vyema roho za maafande zilivyo na ukatili. Akayafikiria mateso ya mahabusu kule alikokuwaga amepelekwa. Akawawaza mbu wale wenye roho mbaya ambao wana sifa ya kuwinda kuliko simba. Akayafikiria marungu ya maafande. Ah, hakuna, haiwezekani, akili yake ikasema. Kisha hapo hapo bila hata kuuliza akajinyanyua pasina kujali maumivu aliyokuwa nayo. Akachomoa mrija wa drip na hapo akajilazimisha kutembea hivyo hivyo kwa tabu, ili mradi atoke ndani mle. Kujilazimisha kwake kuliweza kumfanya ajikute akitonesha vidonda vibichi vilivyokuwa mwilini mwake na kumfanya apate maumivu makali. Hivi sasa aliufikia mlango, alifanikiwa kuufungua na kuanza safari ya kutoka ndani ya chumba alichokuwemo. Akiwa njiani, huku akitegemea usaidizi wa ukuta kwa kutembea, alijikuta akiishiwa nguvu zaidi, kitendo kilichompelekea anguke chini kama mzigo na kujitonesha zaidi. Hapo akajikuta akipiga makelele kutokana na maumivu makali aliyoyapata kufuatia tukio lile la kuanguka alilolifanya. Ah, basi aliendelea kugaagaa pale chini baada ya kukumbuka kuwa hakuhitaji kupiga kelele. Hapo akajilazimisha kulia kimya kimya. Ni kama tayari alikuwa amechelewa, maana sauti yake iliwafikia vyema wauguzi wawili ambao walikuwa mkabala na eneo lile. Tayari walitoka mbio mbio na kwenda kutazama kipi kilichokuwa kinaendelea. Walimkuta akiwa chini huku vidonda vyake vikitoa damu sasa. Yeye akiwa makini na kichwa chake kilichokuwa kikimuuma mno wakati huo. Wauguzi wale wawili walijitahidi kumsimamisha kwa tabu na kumrejesha ndani ya kile chumba alichokuwamo. Kisha wakamsihi ajaribu kwa mvumilivu, maana bado hajapona vizuri. Hicho unachotaka kukifanya kinaweza kukugharimu maisha yako mwanangu. Tupo kwa ajili ya kukuokoa na sio kukupoteza. Muuguzi mmoja sasa mwenye umri ulioenda kidogo alisema. Akasema, mimi sipo radhi kuchukuliwa na mapolisi. Bora mniache niondoke zangu nikafie mbele kwa mbele, mtoto Maduhu alisema. Hakuishia hapo tu, aliendelea kulalamika zaidi na zaidi, kitendo kilichowapelekea wauguzi wale wamdunge sindano ya usingizi sasa. Wakapumua na kumrejeshea mrija wa dripu pamoja na kuvisafisha vidonda vyake na kuviwekea dawa nyingine. Baada ya hapo walitoa taarifa kwa daktari kuwa mgonjwa tayari ameshazinduka, lakini wamemchoma sindano ya usingizi ili kufanya apumzike. Kisha wakamuelezea hali halisi jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo mtoto Maduhu akaachwa apumzike. Mashaka sasa alipotoka kazini, aliamua kupita moja kwa moja hadi hospitalini kwa ajili ya kujua maendeleo ya mgonjwa wake.
Hata alipofika alikutana na habari njema kutoka kwa daktari kwamba mgonjwa wake tayari amezinduka, kilichobaki ni kupona kwa majeraha aliyokuwa nayo tu. Hapo furaha ya ajabu ikamfika Mashaka. Kwa hiyo ninaruhusiwa walau kumuona hata mara moja? Bila shaka, lakini hutoweza kuongea naye maana amepumzika kwa sasa. Mashaka akachukuana na daktari hadi kwenye chumba alichokuwemo Maduhu. Hapo akapata muda wa kumtazama. Aliporidhika aliamua kuondoka na kuelekea nyumbani kwake. Siku hiyo ilipita, ikapita siku nyingine. Tayari mgonjwa kwa jina la Maduhu alikuwa akiendelea vyema na hivi sasa alikuwa ameshapatiwa ushauri pamoja na nasaha mbalimbali zilizomuondoa uoga aliokuwa nao, lakini hakuwa mbali na jeuri yake yule mtoto. Ingawa siku hiyo Mashaka alitamani kumuona mgonjwa wake, lakini shughuli zilimbana na kumfanya achelewe, kitendo kilichopelekea apitilize moja kwa moja nyumbani kwake. Siku iliyofuata alijitahidi na kwenda kuonana na mgonjwa wake. Akasema, naitwa Mashaka, ni mimi niliyekusaidia dhidi ya raia wenye hasira kali kule sokoni. Asante kwa msaada wako, lakini hukuwa na haja ya kufanya yote hayo kwangu, Maduhu alijibu na kumpelekea Mashaka kubaki hoi kidogo. Una maana gani? Ina maana mimi kukusaidia nimefanya makosa? Mashaka akauliza. Wewe unadhani hujafanya makosa? Tangu lini mtoto kama mimi nikawa na thamani? Nilitamani kufa mara nyingi sana na nafasi ya kukipata kifo ilikuwa ndo ile. Vipi wewe unisaidie? Kwani nilikutuma? Maduhu alisema. Hapo Mashaka akashindwa kuepuka mshangao wake, akawaza, ni vipi mtoto mdogo kama huyu anakuwa mwongeaji? Kila akimkadiria umri wake unaonyesha ni mwenye miaka 8, 7 ama 9. Iweje anajua kuyamiliki maneno namna ile? Hapo akajikuta akitamani sana kuongea naye. Kwani wewe ukiwa mtoto wa mtaani ndio upasi usaidiwa? Akasema ndiyo, kwanza wewe ni binadamu, bali ya kuwa mimi sio binadamu, huoni hatuendani? Ah, akasema kivipi unasema wewe sio binadamu? Una ushahidi gani kwamba wewe sio binadamu? Akasema ushahidi ninao mkubwa tu, tusiulizane maswali mengi. Hata wewe naweza kukubadilikia na usiamini macho yako. Mimi nitatafuta hata bisu hapa nikuchome tumboni. Kwanza achana na mimi. Halafu unaniuliza maswali ya kipuuzi. Kama ningekuwa binadamu kama wewe, unadhani ningeweza kugombania chakula na mbwa mimi? Unadhani ningeweza kuishi na kulala na kwa kuungaunga na kula majalalani saa ingine? Unadhani wazazi wangu wangeondoka na kuniacha peke yangu? Unadhani mimi nina ukoo kama wewe? Achana na mimi. Mtoto yule aliongea kwa uchungu haswa. Hapo akajikuta akishindwa kuvumilia, machozi akamdondoka bila aibu. Mashaka alijikuta akigundua kitu cha ziada kutoka kwa mtoto yule. Akaona endapo atamchukua yule mtoto na kumsaidia, bila shaka ipo siku atamfaa yule. Hata alipoondoka na kwenda zake nyumbani, bado jambo lile aliendelea kulifikiria kwa mapana na marefu. Akamwita mkewe na kumuhusisha jambo lile. Ha, mume wangu, ina maana tuseme umechanganyikiwa kiasi cha kutaka kuniletea wizi humu ndani? Tazama, maisha yenyewe haya si tutaibiwa hata wenyewe baada ya kukosa cha kuiba. Mimi nakuomba ulifikirie jambo hili kwa upana zaidi, mke wa Mashaka alisema. Lakini mke wangu, yule mtoto ni wa muhimu sana. Isitoshe anaonekana kuwa na akili ya kuzaliwa. Akasema hata kama angekuwa na akili ya kupewa, sina maana nina roho ya chuki, hapana, bali ninakuhadhari. Matoto ya mtaani siku zote huwa ni majizi, hayabadiliki tabia yale. Waliongea mengi sana na mwisho wa siku bado hawakufikia mwafaka. Ikabidi Mashaka arejee tena ndani ya akili yake na kulitafakari jambo lile kiupana zaidi. Akiwa peke yake sehemu tulivu sasa, aliomba akili yake iweze kumpatia majibu ya nini afanye. Akawaza, ikiwa nitamwacha mtoto huyu kisa ni chokoraa, hata Mungu hatonisamehe. Mimi ni sababu ya maisha yake kuharibika. Yeye ni mwokozi wa mke wangu ingawa hajui. Hivi sasa ninafanya kazi zangu kwa mbali na iona dira ya mafanikio kwa sababu ya huyo huyo mtoto. Hata hivyo ni mimi niliyesababisha aingie mtaani na kukutana na mateso yote. Iweje nimwache? Hata ule msamaha ninaomwomba Mungu kila siku utapokelewa kweli? Potelea mbali, liwalo na liwe. Mimi ninamchukua na kuishi naye, haijalishi. Hilo ndo likawa hitimisho la mawazo yake sasa. Basi siku hiyo ndo ilikuwa siku ya mtoto Maduhu kuruhusiwa.
maana tayari alikuwa yuko vizuri, ingawa kuna baadhi ya majeraha yalikuwa bado hayajapona vizuri. Ni siku hiyo hiyo ambayo pia Mashaka alikuwa kaiandaa kwa ajili ya kumchukua Maduhu na kumpeleka nyumbani kwake, akaishi naye na uage utoto wa mtaani. Hata dokta alipotoa ruhusa tayari walitoka hadi nje ya hospitali wakiwa pamoja Mashaka na Maduhu. Akasema, sasa siku moja nitakuja kukulipa kwa msaada wako, wacha nijichenge zangu. Maduhu alisema huyo, kisha akaianza safari ya kuondoka huku akimwacha Mashaka akimshangaa. Huyu mtoto ana wazimu. Ndani ya kichwa cha Mashaka alisikika sauti hiyo ikisema, wewe, we mtoto, hebu simama bwana, alisema Mashaka sasa. Lakini mtoto yule hakutii, aliendelea na safari yake kuondoka. Hapo ikabidi Mashaka asikubali, akakimbia hadi mbele ya mtoto yule, kisha akasema, hupaswi kuondoka namna hiyo, mimi nataka kwenda na wewe, sihitaji kabisa uishi tena kwenye maisha mtaani. Kwa hiyo nini unataka? Nataka kukusaidia. Ha? Unisaidie mimi? Kicheko cha dharau kikatoka kwa Maduhu mpaka akaenda chini huku amezishika mbavu zake kana kwamba zinataka kuchomoka, kisha akasema, sihitaji msaada wako. Kama unaona msaada wako ni mali, acha na, ama ni utajiri, basi nenda kawasaidia maskini wanaoishi huko wakiombaomba, lakini sio mimi. Tena nipishe, usije kuniletea mabalaa mimi hapa. Ha? Ni vipi mtoto mdogo akose adabu? Hapo mkono wa Mashaka ukashindwa kuvumilia upweke ule. Akatengeneza kofi na kumuwasha mtoto asiye na adabu wala kujua kuongea na nani. Akampiga yule mtoto. Ha? Basi kofi la Mashaka lilisalimiana na shavu la Maduhu mtoto yule ipasavyo. Uzito wake ulimpelekea kuyumba kidogo, maana ilimuingia hasa. Akajitengeneza vizuri na kushikilia shavu lake ambalo kwa wakati huo lilikuwa na maumivu yasiyomithilika. Akiwa bado anaugumia maumivu yale, mara akajishangaa baada ya kuyahisi maumivu ya namna ile ile katika shavu lake la pili. Pa! Kofi lingine la pili. Mbona unanipiga hivi? Akamaka. Ingawa ninakuonyesha heshima, lakini huna adabu. Mtoto mdogo unataka unipelekeshe kama chizi na utu uzima wangu huu? Mashaka alisema. Umeridhika? Mtoto yule asiye na adabu aliongea maneno hayo tena huku akionyesha kujiweka mkao wa kulipiza kisasi. Umeridhika? Bado sijaridhika, Mashaka alijibu, kisha akamsogelea mtoto yule na kumwongeza kofi lingine. Hakuishia hapo tu, tayari mvua ya makofi ikaanza kumnyeshea, ingawa alijitahidi kurudi nyuma ili kuyakwepa makofi yale, lakini hakuweza, hakuna kilichomsaidia. Zaidi alijikuta akiteleza na kuanguka chini. Alipokuwa chini bado hali ilikuwa ni ile ile. Nimetosha sasa, ah, alibweka kwa hasira. Mashaka akamuongeza makofi mawili ya ziada, kisha akamuacha huku akisema, mjinga mkubwa wewe, unadhani unacheza na watoto wenzio eh? Mtu anataka akuokoe na maisha magumu, kisha wewe unamdharau na kumuona hana maana eh? Yaani unachezea bahati wewe. Asa yule mtoto akawa anasema, kwani kipi nimekosea? Wewe mtu anataka akusaidie uondokane na maisha hayo, unamdharau, unamuona hana maana. We mtoto mpuuzi na utanikumbuka, Mashaka alisema huku akitoa mihemo ya mchoko. Kipi sasa mimi nilichokosea hadi unanipiga namna hii? Alisema huku akifutafuta damdamu zilizoanza kumtoka maeneo ya mdomoni. Toka hapa, sitaki hata kukuona, Mashaka akasema. Mtoto Maduhu hakuwa mmoja kati ya wale watoto ambao hukubali kuonewa hata kidogo. Yuko radhi kutumia hata nyenzo ili mradi tu kuwakilisha heshima yake. Alijiuliza mara mbili mbili, vipi mtu huyu anipige namna hii na mimi nimwache? Bado nafsi na roho vilimuuma. Wazo la kisasi likamuingia, lakini akafikiria ni vipi ataweza kukabiliana na mtu yule ambaye kwanza ana nguvu kuliko yeye, ingawa ikiwa ameogelea makofi kiasi kile, ilhali hata hajajibu vita. Vipi akijaribu vita, si atauawa? Lakini fikra hizo hazikuweza kumshawishi ayahame mawazo yake ya kuitafuta heshima yake iliyoponyoka. Kitu fulani kilimsisimua baada ya kukitizama. Hapo tumaini jipya likamuijia, akalitoa tabasamu lake ambalo ni nadra sana. Naam, aliyaendea mawe ambayo yalikuwa karibu na mwili wake, huku ndani ya moyo wake akijisemea, sipendi dharau mimi, Ngoja niyatumie vyema maandazi ya Mungu haya. Akafanikiwa kuyaweka mkononi mwake, na hivi sasa alikuwa akitamba, utadhani amepewa uongozi wa dunia. Utanipigaje? Utanipigaje? Unadhani mimi ndo boya mpaka unipige? Sipo hivyo mimi, ngoja nikuonyeshe. Hakuwa na maongezi mengi zaidi, alilitazama jiwe moja lililokuwa mkononi mwake, kisha akaliagiza kwenye mwili wa Mashaka, kapiga likampata vyema. Hapo kidogo moyo wa Maduhu ukapata utulivu, kalizika. Miguu yake ikamwomba aondoke eneo lile, maana tayari pua za mawazo yake zilishanusa hatari. Akaona hapa siwezi kubaki. Hata hivyo siku zote mtoto ni mtoto tu, ingawa alikimbia, lakini japo tambo kidogo tu tayari alikuwa mikononi mwa Mashaka, akawa shamkamata. Safari hii Mashaka hakutaka kumwadhibu zaidi, aliitumia nafasi ile kumuonya sasa. Akasema, na ninaposema ninahitaji kuishi na wewe, si kwamba nimekosa wa kuishi nao. Ni huruma tu nilionayo ndani ya moyo wangu. Kiukweli moyo wa kukusaidia ninao kama ukitaka. Kwanza hata hao wazazi wako unaosema unataka uwafuate, hakika watakuona mjinga sana wewe, na sidhani kama watapendezwa na upuuzi wako. Ni vipi unapata mtu wa kukushika mkono alafu unagoma? Nataka usome ili uje ujikomboe kimaisha, ila kiukweli haya maisha unayojitakia hayafai kabisa. Mashaka hakuishia hapo, aliendelea kutoa lawama zake huku akimshauri mtoto yule kichwa ngumu asiyekuwa na kujua, asiye na la mkubwa wala nini. Kwa kiasi fulani maneno aliyoyasema Mashaka yalimuingia vilivyo mtoto yule kichwa ngumu, akikumbuka jinsi kaka yake alivyokuwa akihangaika kutafuta walau mtu ambaye angeweza kuwasomesha lakini wasipate. Akafikiria jinsi maisha yao yalivyokuwa magumu. Kwa nini msaada ujilete hivi hivi alafu auchezee? Akili ikamuijia na kuyatambua makosa yake. Basi hapo hapo akapiga magoti yake chini huku akimwelekea Bwana Mashaka. Akasema, najua nimekosea sana. Sidhani kama ninastahili msamaha. Tafadhali usinitupe, naomba unisaidie. Hakika maisha niliyopitia ndo hivi yamenipeleka kwa hivi. Naomba unielewe kakaangu, mtaani kugumu sana. Aliendelea kumuombia na kutoa hadithi yote ya maisha yake mbele ya Mashaka. Hakusita hata kumweleza juu ya kuibiwa kwa pesa zake, kitendo kilichomfanya apoteze ramani zote na akawa sababu ya yeye kuingia mtaani. Mashaka aliingiwa na hadithi ya maisha ya mtoto yule, roho ikamuuma sana, na hapo akaona kumbe mtoto yule alikuwa na haki ya kufanya yote yale aliyoyapitia. Hakika yalikuwa ni magumu na makubwa yenye kumzidi umri. Inuka na ufute machozi yako, Mashaka alimwambia mtoto yule, kisha akaongeza, nimekuelewa na nimekusamehe. Maduhu alishukuru sana kuupata msamaha, akayafuta machozi yake vyema. Niite kaka Mashaka, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Maduhu. Wakafahamiana kwa majina. Mashaka akamchukua mtoto yule na kumpeleka moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Kule nyumbani kwake sasa ndio tutakwenda kuona katika sehemu inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy Too Pain. Karibu katika sehemu inayofuatia, usikose. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuona video zingine tutakazozileta. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.